Hii ni sehemu ya wale wabatizwa ambao wamekuja wakiwa wanajiandaa na ubatizo, wakiwa wamesimama kulingana na makanisa wanakotokea, na mbele yao kuna mchungaji kama unavyomwona hapo, ni mchungaji Mbonea, amekuwa tayari kabisa kwa kufanya ubatizo. Huyu ni mchungaji
Emmanuel Ruben Mulingo.
Mligo.
Ndio.
Zamani zoea kumfahamu kama Mbonea.
Yeah, Mbonea ni kaka yangu.
Hapa kaka yake. Sawa sawa. Nashukuru sana. Hawa ni watu ambao wamekuja kwa ajili ya ubatizo na wamejiandaa hapa kabisa kama unavyoona. Nao ndugu yangu, habari yako?
Salama.
Unajisikiaje juu ya ubatizo wa leo?
Najisikia vyema sana.
Leo ni baridi kidogo, huogopi kidogo, na kuna mawimbi hapo ya haikuogopeshi?
Hayaniogopeshi kwa sababu nimekubali kutoa maisha kwa Yesu.
Kwa Yesu ubarikiwe sana. Ya kama unavyoona hapo, hao bado ni watu wako tayari kabisa kwa ubatizo, ni wengi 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 kabisa, wamevaa nguo zao, wengine wao katika uniform zao. Mama ametoka kanisa gani? Wapi? Mbezi Beach. Hawa ni kutoka Mbezi Beach. Hao nao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, na leo nataka kuzaliwa mara ya pili. Mungu awabariki sana. Kama mnavyomuona hapa, tunamuona katibu akiwa anahojiwa na vyombo vya habari, na nyuma yake kuna watu wanaotarajia kubatizwa.
Irakuhagira. Oh, okay.
Hapa tunakutana na
Ay, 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 ay. Wewe umewaza hapa ni nchi kavu. Hii si nchi kavu, imekuwa nafasi ya maji.
hapa nakutana na mkurugenzi. Sasa unajisikiaje siku ya leo?
Anasikia na furaha kupita kiasi kwa kuona fururiko ya watu wengi wamekuja kubatiziwa.
Kwa nini?
Hii inaonyesha kama wachungaji wanafanya kazi.
Amina.
Kama anayesimamia idara ya wachungaji kwa division. Hii ni furaha kubwa kwangu sherehe pamoja na wengine tunapobatiza watu waliokubali Yesu.
Sasa una neno gani la kuambia hawa wanaobatizwa leo?
Ni nawaambia shetani atawagombeza, lakini wasikate tumaini, kwa sababu Yesu atakuwa pamoja nao na atawachunga imara.
Mhm. Sawa. Asante. Na washiriki unawaambiaje juu ya kuwatiza hawa waumini wapya?
Mara nyingi tunabatiza watu wengi na wanapofika kanisani wanakosa warafiki.
Ndio.
Wawe warafiki, wawatembelee, wazungumuze nao na waombee sana.
Sawa sawa.
Kwa hivyo watastawi katika kanisa. Asante.
Barikiwe.